Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako.
Ehe. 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 Hebu rudia tena.
Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Ehe. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka.
Eh. Mhm. Mm. Mhm.
Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu.
Ndio. Yes. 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 Mm.
Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kusafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake, Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku, kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa sitara.
Ndio. Mm. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Sema Bwana Yesu, naomba fungua masikio yangu, fungua macho yangu, fungua kinywa changu, fungua ufahamu wangu, nipate kukusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu sisi, Mungu wetu sisi, Mungu wetu sisi Bwana. Mungu wa Baripoigo. Amen. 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 Kitabu cha Isaya. Nisikize kwa makini sana. Kuna operation nataka tuifanye leo. Na nikiifanya leo, na we mwenyewe utakuja kutuambia. Tulisikia shuhuda ya dada hapa ikitoka, si ndio? Mlisikia shuhuda ya dada hapa akitoa, si ndio? Jumapili ijayo wewe ndio unakuja kushuhudia. Na utukufu unarudi tena kwa Yesu. Kitabu cha Isaya ni kitabu maarufu ambacho kitabu hichi kinaelezea taifa la Israeli kwa namna tofauti. Kwa namna ya kwanza ambayo ilikuwa ni kabla ya uhamisho, namna ya pili wakiwa katika uhamisho, na namna ya tatu wakirudi kutoka uhamishoni. Kwa hiyo kitabu hiki kinagawanywa kwenye makundi matatu. Cha kwanza kabla ya uhamisho, cha pili wakiwa uhamishoni, cha tatu wakirudi kutoka uhamishoni. Wakati wa kipindi cha nabii Isaya ni kipindi ambacho kilikumbana na vipindi vyote hivi vitatu. Lakini katika hivi vipindi vitatu kulikuwa kuna mambo mbalimbali ambayo Mungu akizungumza na wanawake na taifa lake la Israeli na watoto wake wa Israeli, kwa sababu Mungu kwa Israeli alikuwa kama baba na wale Israeli kwa Mungu walikuwa kama watoto. Sema watoto. Maandiko yanamwelezea mwanamke, nafasi ya mwanamke, na nataka nikupeleke kwenye hiyo sehemu, na nataka nikufundishe hapo jambo. Lakini kabla ya hapo, nataka pia utambue wakati wa kipindi cha Isaya, wakati wa kipindi cha Isaya ni kipindi ambacho taifa la Israeli lilipita katika vipindi mbalimbali vigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno hilo Isaya, huyo nabii Isaya, yaani hilo neno Isaya maana yake watu mnapa watu majina wakati mwingine hatujui. Maana yake Bwana ni wokovu wangu. Sema Bwana ni wokovu wangu. Hiyo ndio maana ya neno Isaya. Na Isaya alikuwa ni nabii mwanaume, na pia alikuwa na mkewe ambaye ni nabii, na alikuwa na watoto wawili. Ukisoma Isaya 7:3 na Isaya 8 mstari wa 3, kwa muda wako binafsi utaona majina ya watoto wawili wa Isaya. Huyu Isaya Mungu alimtumia kwa takriban kipindi cha miaka 42 Katika taifa la Israeli. Na yeye Isaya alifanya kazi sana na wafalme mbalimbali akiwemo Hezekia. Ndo wapendwa, mnayajua yale maombi yanasema ya kugeuza kibao. So unajua kina Manase alifanya nao kazi. Na ukisoma vizuri maandiko yanasema alikuwa pia ni mtunza kumbukumbu. Lakini haitoshi kwa weledi ule aliokuwa nao, lakini Isaya alikuwa ni nabii ambaye aliitwa na Mungu, ambaye kibibilia Isaya kitabu chake kimenukuliwa katika Agano Jipya na vitabu vingine vingi kwa mara nyingi zaidi, ili kuthibitisha au ili kuonyesha yale aliyotabiri na ya matukio yaliyoendelea kutabiri yakiwa yanatokea kwenye dunia. Huyu ni Isaya, alitabiri hata kabla Yesu hajafika kwamba huko mbeleni atatokea Yesu, lakini baadaye Yesu akaja akatokea. Alitabiri kwenye hivyo vipindi vitatu wakati wakiwa kwenye taifa la Israeli Yerusalemu, lakini pia wakiwa uhamishoni Babeli, lakini pia wakitoka Babeli kurudi Yerusalemu. Mungu alimpa neema Isaya ya kutumika katika vipindi vyote vitatu, na tunaona nabii nyingi akizitoa zikikamilika na zikionekana na zikiwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haitoshi, Nabii Isaya ndio nabii pekee ambaye alimuona Yesu kwenye maono live kabisa, na akamtambua Yesu kwenye maono, na akaandika kwenye unabii wake kwamba huyu ni Masihi. Weza kwa kutokutaja jina au kutaja kiutofauti lile jina la Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Nabii Isaya anajaribu kutueleza kwenye Isaya 4 mstari ule wa kwanza, na anajaribu kutuambia mambo mbalimbali, mambo matano ambayo ni mambo yanawaelezea sifa za wale wanawake saba. Sifa za wale wanawake saba. Wakina mama mpo? Yaani kaa usikilize vizuri. Kaa unisikilize vizuri. Isikupite hii. Ikikupita hii imekula kwako. Kaa nisikilize vizuri. Na mimi nitarudia ili tusikilize vizuri. Wewe kama ni mama na kama una familia na kama unataka kwenda kuolewa, nisikilize vizuri. Maandiko yanasema hivi: na siku hiyo wanawake saba, wanawake wangapi? Watamshika mtu mume mmoja, ngapi? Wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini, sema lakini, tuitwe kwa jina lako ili utuondolee aibu yetu. Jambo la kwanza la kuainisha ambalo hapa Isaya anasema ni kwamba wanawake saba ambao wanatarajia na kusudi lao wanawake saba ni kuolewa. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, ukisoma vizuri kwenye huu mstari, anakuambia kwamba wana chakula chao. Hawa ni wanawake ambao wanajilimia wenyewe, wanajitafutia chakula chenyewe. Maana yake wana chakula chao. Swala la tatu ni kwamba ni wanawake ambao wana nguo zao.
Manake hawategemei kwa mwanaume kutafuta au kupata mavazi, lakini wanayo tayari mavazi. Swala la nne, wanachokihitaji ni jina la yule mwanaume mmoja. Wanachokihitaji ni jina la yule mwanaume mmoja. Swala la tano na la mwisho, swala la tano na la mwisho ni kuondolewa aibu yao. Swala la tano na la mwisho ni kuondolewa aibu yao. Kwa tafasiri ya Biblia na kwa matafasiri ya mafunuo, Biblia inapotamka mwanamke maana yake ni kanisa. Kwa tafasiri ya ufunuo, mwanamke maana yake ni kanisa. Ukisoma vizuri katika Waefeso 5 ile sura ya 25, ile mstari wa 25 hadi wa 27, Paulo anasema, enyi waume, enyi waume, meme, enyi waume wapendeni wake zenu. Enyi waume wapendeni wake zenu. Funua hilo andiko, nataka watu wanielewe hapa. Enyi waume wapendeni wake zenu. Soma. Soma. Sikiliza vizuri. Kina mama, naomba tusikilize. Naomba tusikilize.
Waefeso,
Nimesema kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 25 mpaka wa 27.
tasoma kwa jina la Yesu. Enyi waume wapendeni wake zenu
Enyi waume wapendeni wake zenu.
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
akajitoa kwa ajili yake,
akajitoa kwa ajili yake. Hapo hapo.
ili makusudi.
Hapo hapo. Aliposema enyi waume, aliwaambia wapendeni nini? Enyi waume wapendeni nini? Halo, enyi waume wapendeni kama Kristo. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba pale alipokuwa anamaanisha waume alikuwa anamaanisha Kristo kama anavyolipenda kanisa lake. Pale aliposema wanaume wapendeni wake zenu ni kama vile Kristo anavyolipenda kanisa. Kwa hiyo tunapata ufunuo hapo kwamba pale anaposema mwanamke manake ni kanisa. Na tunapata ufunuo mwingine pale aliposema mwanaume mmoja manake huyo ni Kristo. Halo?
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.